Kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, kwa maana ni mwendelezo wa mada ambazo tunajifunza kwa darasa la saba. Lakini sasa kupitia kipindi hiki tutajifunza kuhusiana na kadi za mialiko, na hii ni mada ya 12. Hii ni mada ya 12. Na katika mada hii tutajifunza vitu vifuatavyo kama utangulizi unavyotuelekeza. Kwa maana utajifunza maana ya kadi ya mialiko, kadi ya mwaliko, utajifunza kuhusiana na nini maana ya kadi ya mwaliko. Lakini kitu cha pili, mambo ya kuzingatia wakati wa kuandaa kadi za mialiko. Maanake hapa ni mialiko, kadi ya mialiko. Kwa hiyo utajifunza maana ya kadi ya mialiko, mwaliko, lakini pia kitu cha pili, mambo ya kuzingatia wakati wa kuandika kadi za mialiko. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, matumizi yake. Je, hasa hizi kadi za mialiko zina matumizi gani haswa? Hivi ni vitu vitatu ambavyo tutajifunza kwenye kipindi hiki: maana ya kadi ya mwaliko, mambo ya kuzingatia wakati wa kuandika au kuandaa kadi ya mwaliko, na kitu cha tatu, matumizi yake sasa ya hii au hizi kadi za mialiko. Fikiri hapa namna ulivyopata taarifa ya kuhudhuria sherehe yoyote. Kwa maana, je, kuna namna ambavyo ulipata taarifa juu ya kuhudhuria sherehe yoyote ile ambayo unaifahamu? Je, kuna namna? Je, njia gani uliyowahi kupata taarifa? Je, ni njia gani uliyowahi kupata au uliyowahi kupata taarifa ya kuhudhuria sherehe yoyote ile? Kwa maana kama ushawahi kuhudhuria sherehe fulani, je, ni njia ipi ambayo uliitumia wewe au ilitumika wewe katika kupata taarifa hiyo ya hiyo shughuli ambayo ulihudhuria? Tunakuja sasa kwenye kadi za mialiko. Kwenye kadi za mialiko sasa hapa wewe hauwezi kukutana na swali la moja kwa moja labda nakuuliza kwenye mtihani nini maana kadi ya mwaliko. Lakini wewe unachopaswa sasa hivi kwanza kufahamu, kwanza kuandika kadi ya mwaliko. Lakini mimi pia nitatumia fursa hii kukueleza kiufupi kabisa kwamba nini maana ya kadi ya mwaliko. Tunaposema kadi ya mwaliko, hii ni au huu ni ujumbe mfupi kabisa ambao unaandikwa kwa lengo la kumwalika mtu aweze kuhudhuria kwenye sherehe fulani. Kiufupi kabisa. Na hizi kadi za mwaliko, hata baba ukienda nyumbani jaribu hata kumuulizia, hivi baba, umewahi kutumiwa kadi au kupewa kadi yote ya mwaliko? Naomba niione. Ili sasa utakapokuwa au baada ya kusoma hivi, manake ili uweze kulinganisha kuhusiana na hivi vitu ambavyo tunavizungumzia hapa. Baada ya kueleza kiufupi kabisa kuhusiana na maana ya kadi ya mwaliko, tunakuja moja kwa moja kwenye muundo au vitu vya msingi kabisa kwenye kadi ya mwaliko. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakuwepo kwenye kadi ya mwaliko ni jina la mwandishi au anwani yake. Kwa maana aliyeandika nani? Ndio pale ambapo anasema pale juu utakuta wameandika kadi ya mwaliko, familia ya bibi na bwana Mtaris.
Inayo furaha ya kukualika, maana yake ashataja nani, ni Mtalisi. Baada hapo tunakuja kwenye jina la mwandikiwa, yule anayeandikiwa ni nani? Kwa hiyo pale tulivyoishia kwamba familia ya bibi na bwana Mtalisi inayo furaha ya kukualika au kualika, afu akaandika jina lako pale, labda wewe ni bwana, labda wewe ni mwalimu, labda wewe ni shehe, labda wewe ni profesa, labda kama ni bwana Shabani Mohamedi Maulu, unaweza ukaambiwa. Maanake sasa ndo nani anayeandikiwa, lazima atajwe jina lake pale. Kitu ambacho kinafuata, lengo la mwalikaji. Anaalika kwenye nini? Anakualika kwenye sherehe ya mahafali au sherehe ya ndoa au sherehe ya ndoa ya mtoto wao mpendwa kabisa, akatajwa pale jina. Maana unaona kumbe lengo sasa ni nini? Ni kwenye ndoa. Kwa hiyo nataja kama itakuwa ndoa, kama itakuwa ni siku ya kuzaliwa, kama itakuwa ni mahafali, kama itakuwa sherehe yoyote ile. Baada hapo nakuja tarehe ya mwaliko, lazima utaje hiyo shughuli itafanyika lini. Ndio pale ambapo sema itakayofanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 2022. Inakuja kutajwa sasa tarehe, siku ya hiyo jambo au hiyo siku ambayo jambo hilo litaenda kufanyika, na unataja kabisa siku gani, labda siku ya Jumamosi. Lakini kitu kingine, mahali pa kukutania, hiyo sherehe itafanyika wapi? Kama ndoa itafanyika kanisani utasema. Kama hafali itafanyika shule ya sekondari, labda shule ya sekondari Makukwe, utasema kabisa hilo sehemu ambapo mahali hapa ambapo hiyo sherehe itafanyika. Jambo lingine, wakati wa kukutana, hiyo sherehe itaanzia muda gani? Kwamba itakayoanza saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Maana unataja muda, mtu ajue kabisa sherehe itaanzia asubuhi mpaka jioni kabisa. Jina lipelekwe kwa nani? Kwa wale ambao labda hawatahudhuria kwenye hiyo sherehe, wanaweza wakatoa taarifa. Ndio pale ambapo unaandika kwamba wasiliana nasi, wanakupa na namba za simu pale ili uweze kurudisha majibu kwa wale ambao watakuwepo. Kwa mfano, kuna kadi ya mwaliko, nitaisoma hapa. Mwaliko wa sherehe ya mwaka. Maana kwa mfano sasa hivi tunakimbilia kwenye mwaka mpya. Kwa mfano, mwaliko wa sherehe ya mwaka. Kwa ameanza hapa familia ya bwana na bibi, akataja jina lake hapa na kadhalika. Lakini sasa ukitaka uelewe vizuri hapa, hebu jaribu kuzungumza na mama, dada, kaka, kama kuna yeyote ambaye ana kadi yoyote ya mwaliko ambayo alipewa, ili uweze kubaini, uweze kulinganisha kuhusiana na hivi vitu. Na hapo kwenye kulinganisha sasa, je, hivi wewe ushawahi kuona au kuhudhuria kwenye sherehe yoyote ile na kuona mtu amepewa hiyo kadi ya mwaliko, na ilikuwaje? Ilikuwa na sifa gani au ilikuwa na muundo gani hiyo? Baada ya hapo kuna zoezi hapa. Shule yenu inatarajia kufanya sherehe ya kuwaaga wanafunzi wa darasa la 7. Andaa kadi ya mwaliko kwa wageni watakaoalikwa katika sherehe hiyo. Kwa hiyo hapo utaandika hiyo kadi ya mwaliko kwa kuzingatia vile vitu ambavyo tulivyojifunza. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.